Mtazamaji wa Mwiluka Sport, karibu katika chaneli yetu pendwa Mwiluka Sport, tukupe dondoo mbalimbali za kimichezo zilizojiri mpaka sasa. Kuna mengi tunavyojua, kama saizi tu ligi yetu, nchi yetu ipo katika kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili. Kuna mengi yanayojiri na kuna mengi yanaendelea kujiri na yatazidi kujiri kwa wingi zaidi, ila niko hapa kukupa update za uhakika, update za uhakika. Kulikuwa kuna sakata linaendelea kati ya Morris Abraham na Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu bado yupo sana Simba. Nachopenda kukwambia kuhusu Morris Abraham, Morris Abraham kijana mdogo, fundi wa mpira, kijana ambaye kabarikiwa uwezo mkubwa wa kuchezea mpira kutumia left footer, mguu wa kushoto, ambao umebarikiwa miujiza mingi ya kimpira. Alikuja Simba, kumbuka Morris Abraham alikuwa mchezaji huru kutoka kule timu ile ya Ubelgiji, akaja Tanzania akawa na timu Simba wakamchukua. Simba hawakumpa kandarasi ya muda mrefu, walikuwa hawana imani na kijana Morris Abraham, walimpa kandarasi ya muda mchache sana ya miezi 6. Sasa katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili, kuna watu upande wa pili wamechungulia hivi, mzee injinia, tunawezaje kumpata yule kijana? Na kijana kashaonesha makucha mengi makubwa, lakini viongozi wa Simba wamefunga kufuli, wamemalizana na kijana anataka na Morris Abraham na meneja wake wako tayari kusaini kandarasi ya miaka 2 pale Msimbazi. Morris Abraham aendelee kukiwasha pale ndani ya Simba. Kwa hiyo Morris Abraham kashapigwa kufuli na watoto wa Msimbazi. Simba wameweka userious mbele ya Morris Abraham, bado wanamhitaji sana, na muda wote atasaini kandarasi ya miaka 2 kwa sababu alisaini mkataba wa muda mfupi. Simba walikuwa hawana imani na uwezo wake Morris Abraham. Sasa ni miaka 2 mingine, Morris Abraham bado yupo sana Simba. Morris Abraham bado yupo sana Simba. Ishi ya Mpanzu ni propaganda tu. Mpanzu bado yupo sana Simba. Watu wanaendelea kupeana propaganda sijui nini, hapana. Alishakula miwili na akashatumikia nusu, bado ana mwaka mmoja na nusu. Kibisawala Elie Mpanzu. Hiyo ilikuwa ni issue ya Elie Mpanzu. Issue nyingine ni ya Jean Charles Ahoua, kocha Fadlu. Kuja kukupa hiyo update imekaaje kuhusu kocha Fadlu, ana lengo gani na klabu ya soka ya Simba. Hiyo ilikuwa hii hapo imekaa hivyo, lakini tunaoishia Luis Miquissone Conboy wa Msumbiji, zilikuwa zinatajwa sana, zikawa tetesi sana, naye anapiga simu bwana, nikupe tu update, nikupe issue ya uhakika. Luis Miquissone Conboy kashamalizana na Msimbazi na amesha saini mkataba wa miaka 2 ndani ya Msimbazi. Luis Miquissone Konde Boy, kupa update hiyo ya uhakika. Luis Miquissone kashamalizana na uongozi wa klabu ya Simba. Miquissone anakuja Simba. Mchezaji wa kimataifa Joshua Budo Mutale anaondoka dirisha dogo. Kwa Mutale out, Miquissone in. Ndio imekaa hivyo kuonyesha usajili pale Msimbazi kama namna hiyo. Miquissone miwili, Morris Abraham pacha wa Miquissone, kijana anakula kandarasi ya miaka 2. Mwanzo alikuwa na kandarasi ya miezi 6. Ko wanakuja tuwaone vijana ambao wote wana staili moja ya uchezaji, wanatofautiana kidogo. Je, watatoa impact gani ndani ya Msimbazi? So Morris Abraham, Luis Miquissone kucheza timu moja msimu huu. Mwezi wa kwanza tukutane Januari. Hivyo ndio imekaa. Hii ni Mwiluka Sport, tukutane kwa wakati mwingine. Subscribe, andika neno Mwiluka Sport, utanipata pale YouTube. Napatikana masaa 24, niko online masaa 24. Njoo tuchati pale Facebook, pale YouTube, ukiandika Mwiluka Sport tunapatana. Ni mimi Mwiluka Sport, Simba Finest.